Mheshimiwa Hamis Mohamed Mwinjuma atafuatiwa na Mheshimiwa Zuena Bushiri. Mheshimiwa Kasalali Mageni ajiandae.
Kushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa nafasi hii na mimi niweze kuweka mchango wangu kwenye bajeti ya serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nianze kwa kutoa pongezi kwa Mheshimiwa Rais. Tunasema ameanza vizuri mno. Na huku mtaani kauli ni kwamba Mheshimiwa Rais anaupiga mwingi. Kule kwetu tunasema Mheshimiwa Rais ameanza na mguu wa kutoka, na mguu wa kutoka Mtume ameuombea. Mambo mengi ya awali kabisa ambayo Mheshimiwa Rais ameanza kwa kuyafanya yanatupa imani kwamba nchi iko kwenye mikono salama, na sasa mama ndio ameshika usukani na tunakoelekea kunatupa matumaini makubwa. Milioni 500 kwa kila jimbo kwa ajili ya TARURA zimefika hata wilayani Muheza, na mimi na injinia wangu wa TARURA Injinia Kahoza pale tumeshajadiliana ziende zikatengeneze barabara zipi, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hili. Pia kupandishwa madaraja kwa wafanyakazi na ahadi ya ongezeko la mishahara mwakani. Najua wafanyakazi wanalisubiri hili sana. Pia nichukue nafasi hii Mheshimiwa Naibu Spika kumpongeza kaka yangu Comrade Mwigulu Nchemba, Waziri wa Fedha na Mipango, Naibu Waziri Engineer Hamadi Masauni na Katibu Mkuu na wasaidizi wao kwenye Wizara ya Fedha kwa bajeti hii, bajeti iliyonyooka, bajeti yenye matumaini makubwa na ambayo inaonyesha kwamba Wizara ya Fedha na nchi kwa ujumla iko pia kwenye mikono salama. Kusema kweli, Comrade Mwigulu, ningependa kulisema hili huku namwangalia usoni, huku mtaani tunasema hana baya. Anafanya vitu vyote, majukumu yote anayoyafanya kwa usahihi mkubwa. Shida yake inakuja tu anapoanza mambo yake ya Yanga. Yaani najua amejizuia kweli kweli kutoweka japo bilioni 5 kwenye hii bajeti kwa ajili ya kuisaidia Yanga kuwa bingwa mwakani, lakini ndio hivyo, tusingekubali. Kwa hiyo nimpe pongezi sana Comrade Mwigulu, na naamini kwamba hata namna zake za ukusanyaji wa mapato ambazo amezipanga, unaona kabisa bajeti yetu safari hii inaenda kutekelezeka kwa zaidi ya asilimia 67.9 ambayo bajeti iliyopita ilitekelezeka, kwa vile inaonyesha kwamba kasungura kake katakuwa kakubwa safari hii. Nimpongeze kwa mara nyingine. Mimi nina machache tu ya kuweka kwenye bajeti hii, kwa vile kama nilivyosema bajeti imetimia kusema ukweli, lakini ningeweza kuongezea, hakuna ziada mbovu Waswahili wanasema. Na la kwangu ninalotaka kuliweka ni kuhusiana na mifuko yetu ya uwezeshaji. Kwa mujibu wa tovuti ya uwezeshaji, tunayo mifuko 45 ya uwezeshaji, 45. Mheshimiwa Naibu Spika, hakuna namna tukawa na mifuko 45 na majukumu yake yasiingiliane kwa namna moja ama nyingine. Kuna mifuko ambayo kazi zake zitakuwa zinagongana, na kwa namna hiyo inaipunguzia ufanisi na inatupunguzia pia uwezo wa kuimonita kwa kadri ambavyo tulitakiwa tufanye. Kwa hivyo najua kwamba kuna mchakato wa kuunganisha baadhi ya mifuko. Maoni yangu ni kwamba mchakato huu uongezewe nguvu na ufanywe kwa makusudi makubwa kabisa, mifuko mingi zaidi iunganishwe, ili mradi tuwe na mifuko michache ambayo tunaweza kuisimamia, lakini pia ambayo tutahakikisha kwamba ufanisi wake unakuwa wa kiwango cha juu kama lengo la kuanzishwa kwake lilivyokusudia. Mheshimiwa Naibu Spika, kati ya mifuko hii 45 hatuna hata mfuko mmoja wa ubia, venture fund, ambacho kimsingi tuna mifuko ya dhamana ambayo kwanza hakuna taarifa za kutosha kuhusu uwepo wake. Takwimu zinaonyesha kwamba ni asilimia 30 tu ya wananchi wanaofahamu kuhusu mingi ya mifuko hii kati ya mifuko hii ya 45. Kwa hivyo haifanyi kazi yake, na kuna mifuko ambayo inafikisha mpaka mwaka mzima haijaweka fedha popote, na inachofanya ni kuweka fedha benki ili kuplay safe isipate hasara. Sasa hili sio lengo hasa la kuanzishwa kwake. Na sisi tuna biashara nyingi huku kwenye field uraiani ambazo kimsingi zinachohitaji sio tu kupewa mikopo Na ikusanywe baadaye, lakini kinachotakiwa hasa ni uwezeshwaji wa moja kwa moja. Biashara nyingi zinafanywa na wajasiriamali ambao hawana kweli ufahamu wa kutosha kuhusiana na biashara, na tunaishia tu kwenye kukopesha vijana kwa kutumia mifuko ya halmashauri, lakini wanafanya miradi ya bodaboda na miradi ya kuku, na unapata malalamiko mengi kuhusiana na ufanisi wa mifuko hii. Mimi sijawahi kukaa siku tatu kwenye ofisi ya mbunge wa jimbo la Muheza na nisikutane na malalamiko mawili ndio yanakuja sana. Aidha kwamba mifuko hii haijawafikia watu wengi, wanakuja watu wengi ambao wametekeleza vigezo vyote lakini wanashindwa kupata mkopo, kwa sababu sasa ukiwa na milioni 200 ambazo unatakiwa kuwakopesha makundi yote haya matatu, unawakopesha vijana wangapi kati ya wananchi takriban 300,000 wa wilaya nzima ya Muheza? La pili ni kuhusiana na wanaopata mikopo hii lakini wanashindwa kuirejesha, na hii inatokana na uwezo mdogo wa namna ya kuwekeza. Kwa hiyo unakutana na kwamba ni ya kwanza, unakutana na swala kwamba mkurugenzi wa halmashauri anamshitaki raia kijana kutoka wilayani kwako kwa vile wameshindwa kufanya marejesho. Sasa unakaa katikati, unataka marejesho yafanyike ili watu wengine zaidi wafaidike na mikopo hii, lakini juu ya yote hutaki mwananchi wako apelekwe mahakamani kwa kukosa kurejesha mikopo. Kwa hiyo unakuta uko mahali kama mwanasiasa, kama mtumishi wa wananchi, ngoma yako inakuwa ngumu, kwa vile lengo la mikopo hii ni ikafanye kazi iliyokusudiwa lakini irejeshwe. Lakini kwa sababu hatuna upeo wa kutosha kuhusiana na biashara tunazotaka kuzifanya, inaishia kupotea hewani. Wiki mbili zilizopita nilimsikia ndugu yangu Waziri Patrobas Katambi anasema ofisi ya Waziri Mkuu ilikuwa imetoa shilingi bilioni 4.9 na kati ya hizo zilizorejeshwa ni shilingi milioni 700 peke yake. Bilioni 4.2 imepotea hewani. Hakulisema, lakini nina wasiwasi hata yeye anaamini hiyo hela haitarudi. Na kazi ya serikali ni kuhudumia wananchi wake. Sasa utashindana na wananchi kwenda nao mahakamani kila wakati mpaka lini? Maoni yangu ni kwamba sasa ni wakati wa kuzihusisha taasisi binafsi za fedha zitusaidie kufanya jukumu hili. Badala ya kuwakopesha tu na kukusanya mikopo hii wananchi, sasa tunachotakiwa kwenda kufanya ni kuwashirikisha, kuwa na ubia kati ya serikali, taasisi binafsi za fedha na wananchi hawa wajasiriamali, ili kuhakikisha kwamba mikopo hii haiwi ni mikopo lakini inakuwa ni uwezeshaji. Biashara nyingi kwa mfano za katani kule Kigombe, Ngomeni, Pande Darajani, wilayani Muheza, hata ukiziambia zirudishwe baada ya mwaka mmoja zinakuwa bado hazija komaa vizuri sawa sawa. Katani inaanza kuvunwa baada ya miaka mitatu, unampa mtu mkopo ambao anatakiwa kurudisha baada ya miezi kadhaa, anazipata wapi? Inabidi atoe kati ya hizo hizo kuanza kufanya marejesho. Kwa hiyo tukiwa na venture funds zitasaidia, kwa sababu tunachoenda kufanya sasa inakuwa ni kuwekeza kwa pamoja kati ya serikali, taasisi hizi binafsi za fedha na wajasiriamali wale wadogo, na marejesho yake yanaenda kupanua zaidi mifuko yetu hii na itasaidia watu wengi zaidi kuliko ambavyo inafanya sasa. Na hili halitoki tu hewani, Mheshimiwa Naibu Spika, lipo katika SME policy ya nchi yetu ya mwaka 2003, na nchi ambayo inaifanya vizuri mifuko hii kwa ubia ni Ghana, na Ghana walipata sera hii kutoka kwetu. Sasa sisi tuliandika, lakini hatujawahi kuifanyia kazi, wenzetu wameichukua na inafanya kazi sawa sawa. Naomba kuwasilisha, naomba niseme kwamba naunga mkono hotuba ya bajeti ya Waziri Mwigulu na naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana.